Hapa sijataka tuzungumze kwenye simu kwa sababu moja. Hizo simu zina ushahidi sana. Hivyo basi, nimetoka kuongea na madam.
Dekani, kuanzia sasa mimi ndio nitakuwa remote yako.
We mchumba, unamsikilizia nani hapa?
Simsikilizie mtu yoyote, nimeamua tu kutoka kwenye nyumba yangu ya milele kuja kupunga upepo.
Ah, kwa mama kupunga upepo katika utawala wangu, sio? Unakaa utawala wangu hivi kizembezembe afu hujalipa hata ushuru. Sasa leo wewe unakuwa chakula changu. Yaani najilipa mwenyewe ushuru. Dawa bikira, jamani abikiliwe. Sikia sasa. Chagua bega, ukae la kulia au la kushoto. Yaani faster kama nilivyokuambia. Inuka basi. Jiongeze vipi omgeli? Au mangu tobotobo mivisu hapa kama tomato. Sikia sasa. Lala hapo chini chapo iwezekanavyo kama nilivyokuambia. Bila ya hivyo nitakuchepa chepa na visu kama peasi. Sinaga shombovu katika harakati zangu za upwiru. Yaani unaniletea mapozi mimi hapa na kuongelesha na angalia kalia kimya hapa. Lala chini hapo.
Frenki. Frenki.
Karibu.
Asante baby.
Mbona umechelewa sana leo kuja?
Nilikuwa na kazi kidogo, si unajua, afu nimekuletea na zawadi zako.
Ah, masuala ya kanzu au sio?
Unajua tena mfungo wa Ramadhani unakaribia huu.
Ila asante, nimeipenda zawadi yako. Na nimekupigia simu zangu na hata uokoti rafiki yangu.
Simu yangu muda mwingi anakuaga nayo mama. Unajua matokeo ya form 4 yanakaribia kutoka. Kwa hiyo anaogopa nisije nikaharibikiwa nikapata mimba mwanae. Kwa hiyo muda mwingi anakuwa anaangalia chat na nani, nawasiliana na nani. Ndio hivyo. Ndio maana hata kutoka nje najibaiba.
Mchilo. Huyu binti si tulimzika jamani huyu?
Mama.
Nimesikia mtu anakimbia huko, kumbe ni wewe.
Mama, ndio ni mimi.
Kilichokukimbiza?
Mama, ni kule kijiweni kwetu kuna mtu alinizingua. Alafu kibaya zaidi alikuwa na kisu. Sasa mimi nimeona nikileta uzembe ataniumiza. Kwa hiyo mimi nikachukua na jiwe nikampiga. Nilivyoona itakuwa kesi kubwa, afu unajua masela sisi yani da. Mimi nikaamua nikimbie nifike hadi hapa.
Umempiga na jiwe?
Nimempiga na jiwe.
Hivi wewe mbona unaniletea matatizo wewe mtoto wewe? Yaani wewe na bibi yako mshanishinda. Kila siku kesi ni wewe tu, alafu bibi yako anakutetea. Kwa sababu bibi yako yeye mjumbe. Iko siku nitakutimua. Na nisipokutimua nitakushika mimi mwenyewe kwa mikono yangu na kupeleka kituo cha polisi.
Mama, kituo cha polisi tena?
Ndio nitakupeleka. Ili wakakufungie lock up, mjinga wewe.
Yaani unamaanisha nini kusema amefariki?
Namaanisha hivi, mpaka kwenye msiba wake mimi nilihudhuria na ndio maana nimefika tu nikakwambia kwamba huyu binti amefariki. Kwa nashangaa unaongea naye hapa.
Baby, unamuelewa?
Ndio namuelewa.
Eh? Kwa hiyo unamaanisha wewe ni mzimu?
Hamna, mimi sio mzimu. Yeye nilikuwa na pacha yangu na yeye ndiye alifariki, sio mimi. Ile siku msiba ulikuwa unatokea, mimi nilizimia ndani na nje sikutoka. Kwa hiyo mimi sikuonekana. Ndio ilikuwa hivyo.
Hapo sawa, nimekuelewa. Basi samahani. Mimi sikujua kama marehemu alikuwa na pacha. Na kutokana na kwamba sikuongeaongea sana na watu kule msibani, kwa hiyo hata sikusikia hizo taarifa. Nisamee bwana kwa kusema ulifariki wakati kumbe sio yule. Nikawa nashangaa Mchilo kwamba siku hizi umeanza kutembea na mizimu bana. Wewe. Vitu vinavyokopesha hivi.
Yaani mbona sielewi, naona kama picha picha, yani mara mzimu, mara kaja hapa.
Tulia. Kama kutakuwa na shida yoyote ndugu yako atakwambia tu. Kwa hiyo usiwaze.
Sawa, nimekuelewa.
Alafu baby, nzuri nimekumisi. Twende ndani basi.
तू सुबह की पहली किरण, मैं आधी रात की तन्हाई। तेरी बातें, तेरी हंसी, लिख गया मुझ में तू ही तू। दिल की सियाही से तेरा नाम मैं लिख दूं, सांसों।
Merimela, naomba unisikilize kwa makini, sawa eh? Naomba unipe simu yako, nifute ushahidi wote ambao umehifadhi kwenye hiyo simu. Naomba nifute hiyo voice. Tafadhali nakuomba sana, kabla sijakuharibu naomba nifute hiyo voice.
Hivi unajielewa kweli? Nakuuliza, unajielewa? Mambo yote ulionifanya naona madogo, si ndio eh? Sikiliza nikwambie, sikupi simu wala nini. Yaani huu ushahidi ninaotosha kwa taarifa yako hivyo. Sasa basi, kama unataka nifute hii voice, naomba ufuate kile ambacho ninachokitaka mimi. Kuanzia sasa hivi. Cha kwanza, uachane na yule mwanamke wako, sijui anaitwa John, sijui nani.
Cha pili, tumchukue Hassan tukamzike tupoteze ushahidi. Kama hutaki, nitafanya ninachokitaka mimi.
Oh. Hebu nisikilize basi. Iko hivi. Ile swala la pili hilo tunaweza tukalifanya kwa pamoja, tukashirikiana kweli, tukachukua mwili wa Hassan tukaenda kuustiri tena, ikifika usiku tutafanya hivyo na tutamaliza kabisa kila kitu. Lakini Merimela, kuhusiana na hilo swala la kwanza, kuachana mimi na John ni ngumu sana. Mimi kuachana na John ni ngumu sana Merimela, kwa sababu mimi yule mwanamke nampenda, nampenda sana. Kwa kumwacha inakuwa ngumu, siwezi yani. Nampenda sana.
Unampenda eh? Sawa, haina shida. Sijakukataza umpende, wewe mpende tu. Lakini tambua ya kwamba huyo Joan ndio jela yako na mimi ndio uhuru wako. Sasa basi, utachagua moja kwenye hayo mawili. Uendelee na huyo Joan wako, uende jela, au urudiane na mimi uwe huru kabisa. Maana kurudiana na mimi nitafuta ushahidi wote na nitafuta kila sehemu ambapo nimeuhifadhi. Na sisi tumeelewana. Naomba utoke kwangu ukafanye nilivyokuambia. Ondoka.
Ah, Merimela, punguza basi sauti sasa, majirani wanaweza kasikia wakajaa hapa.
Ondoka.
Lakini sisi tunaongea.
Toka.
Merimela, msichana wa moyo laini, aliapa mapenzi hadi mwisho wa pumzi. Alipenda kupita kivuli chake, akisemea tuna tu, dunia ibaki nyuma. Merimela, ulipenda kupita.
We Momo, mimi natoka mara moja.
Sawa dada, ila nataka nizungumze na wewe kuhusu huyo mwanaume wako Deka. Sidhani kama ana malengo na wewe, maana mimi na wasiwasi naye. Juzi usiku nimemkuta chooni akiwa anazungumza na mwanamke mwingine kwenye simu, tena akimwambia anampenda. Isiwe anakuchezea tu mwili wako na hana malengo na wewe.
Wewe nini tumeanza kuchunguzana? Kwa umefikia wakati sasa unamchunguza mwanaume wangu, si ndio? Unajikuta umekua. Si nakuuliza wewe? Yaani tena sasa hivi mimi nanyoa na wewe unanyoa, unajikuta umekua, si ndio? Koma. Tena ukome, ukome mshenzi wewe. Pata kushinda hapa nakwambia. Momo, pata kushinda hapa. Utapaona kwa uchungu. Kama umeshindwa kukaa hapa kwangu, naomba uondoke mapema. Sitaki kabisa bila kufuatiliana, sawa eh?
Mimi nilikuwa nakushauri tu na sio kama nakuchunguza, ila nilikuwa nakuomba ungemchunguza kwanza, usije ukampenda sana ukampa moyo wako ukaishia kulia.
Wewe kelele. Utanishauri nini mimi wewe? Kwanza aligombana mwanaume anachunguzwa. Muone kwanza.
Basi dada, samahani kama kuongea maneno hayo nimekukosea.
Hebu kwenda huko. Osha vyombo hapo. Kuna kazi nyingine kibao umeziacha ndani. Maisha yako kuongea ongea mambo yako sio kwa na maana.
प्यार प्यार, sasa ni mzigo moyoni.
Sasa buku yenyewe imepotea, sasa naenda kubetia nini sasa? Hata sielewi, nimevurugwa.